Nataka leo tuongee kitabu cha Titus, Titus chapter 1 verse number 2. Paulo alipokuwa akiandika hii barua alikuwa anamwandikia Tito, na Tito alikuwa ni a young pastor ambaye Paulo alikuwa amemkuza kwa ajili ya mambo, kwa neno la Mungu. Na sisi wote tutakumbuka kwamba sisi ni wana wa Mungu ambao inatakikana tumezaliwa kwa neno, na jinsi tumezaliwa kwa neno inatakikana tulelewe na neno. Bwana Yesu asifiwe. Wakenya sisi ambao tumezaliwa katika taifa la Kenya, unapozaliwa kama mtoto mdogo, mama yako anakulanga tu anakulanga nini? Eh? Anatamaniki uanze kukula ugali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe ikifika miezi 6 hautaninyonya nyonya venye unaninyonya namna hii. Ikifika miezi 6 utaanza kukula ugali, wacha mchezo wako hiyo. Mungu naye vile vile, sababu tumezaliwa katika neno, inafika kiwango ambayo tunawacha kukula maziwa ya neno, tunaanza kukula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anapomwandikia Tito barua, anamwandikia barua akimweleza mausia na mambo ya Mungu. Na sisi ambao tunakuwa katika mambo ya Kristo, lazima we grow in the things of God. We grow spiritually. Hatutakiwi tubaki katika eneo moja tu. Haleluya.
Amen.
Unajua mama anapozaa mtoto na huyu mtoto hakui, anabaki tu katika eneo fulani, unapata mama anaanza kukua worried. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtoto ni miezi 5 na hajaanza kukaa chini. Hii mtoto ni miezi 5 na hata hajaanza kulambalamba vitu. Hii mtoto ni miezi fulani na sijaanza kuona akikulakula mchanga kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani mtoto wako asipokula mchanga kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtoto anakula kula mchanga anaanza kumwaga mate, ni kitu mzuri, si makosa, ni jambo ambalo ni la maana, ni jambo ambalo linatakiwa. Lakini mtoto tu mwenye anazaliwa umelea miezi 2, mwezi moja, ati anaanza kukwambia mama poti iko wapi? You should be worried.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu lazima kuna stage ya maisha ambayo tunapitia mimi na wewe, na hiyo stage ni lazima tupitie, sababu usipopitia hiyo stage itafika uzee uanze kusumbua watu. Haleluya.
Amen.
Ni mzuri msichana mdogo ambaye bado hajafikia adolescence, kuna vitu nitakana afanye saa hii. Ukiona mtoto anashikashika vitu anaanza kucheza cha toto na cha mama, wacha acheze saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana akifika uzee ataanza kusumbua watoto, ataanza kununua magari, anaanza kuchezea kwa nyumba na ameoa. Hati zoom, zoom. Na ameoa. Sasa mke utaanza kusema namna gani? Kusema na huyu atatafuta chakula ama atacheza na nini? Atacheza na gari. Haleluya.
Amen.
Unapata mume pengine ametoka, ameanza kufanya, unaona ile kitu ya unafunga kamba huku na huku alafu unakalia katikati. Unafunga komiti. Unaanza kuona anapigana na watoto anasema nyi. Unanisumbua, ni wakati yangu ya kusumbua watu hapa. Amepita stage fulani. Na Mungu hataki upite hiyo stage fulani katika maandiko. Mungu anataka uende stage 1, stage 2, ukiendelea ukienda juu. Petero anaandika anasema ya kwamba msisahau neno la Mungu ambalo lenye maziwa. Maziwa ni kukueleza wewe ni nani katika ufalme. Ni kukueleza ya kwamba wewe ni mwenye haki na unapokea wokovu kwa kuamini tu Yesu Kristo peke yake, na ni Yesu Kristo peke yake na hakuna mwingine. Hiyo ni maziwa ya neno. Lakini pale mbele tunataka tuanze kuona kwamba neno ambalo tumekufunza, tunataka tuanze kuona ikianza kufanya nini? Ikianza kufanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 2 Paul anasema, in hope of eternal life which God cannot lie, promised before ages, before the age began. Paul anamwambia Tito ya kwamba hii uzima wa milele ambaye Mungu ametupatia, anasema kuna sehemu bado ni tumainio, kuna vitu ambazo bado tunatumainia kwa uzima wa milele. Na niliwaambia kwamba mwanadamu ni roho, mwili na nafsi. Lakini wakati unaokoka ni roho ambayo inaokoka peke yake, mwili haiokoki.
Tunataka mawazo yako yajawe na hekima na neno la Mungu, yajawe na maarifa ya neno la Mungu, ndio mwili iweze kusubmit. Haleluya! Ndio mwili iweze kutii. So tunapata ya kwamba roho yako imemalizwa, kazi ya roho imemalizwa. Kama uliamini Yesu Kristo, kazi ya roho imemalizwa. Kule mbinguni kuna vitabu. Vitabu ya kwanza wanafungua, wanaangalia, wanasema, je, aliokoka? Wacha niwaambie, mbinguni hakuna video. Unajua ni kwa nini hakuna video? Video inaweza futika. Video inaweza kulwa na virus. Virus inakula video inamaliza. Lakini maandiko inasema ya kwamba kule mbinguni kuna vitabu, na hizo vitabu zitakapofunguliwa wataangalia kwanza uliokoka. Na unajua ukienda mbinguni hakuna hii mwili, hii mwili inabakingi hapa kwa mchanga. Ukifika mbinguni umesimama na mwili wa kiroho iliyookoka, mwili takatifu, mwili usiokuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati tunazika mtu tunasemanga Wepukhulu ameenda. Lakini ukiangalia Wepukhulu ako wapi? Ako kwa sanduku. Lakini tunasemanga Wepukhulu amefanya nini? Inamaanisha Wepukhulu si mwili. Wepukhulu ni nani? Ni roho ambayo imefanya nini? Kama uliamini Yesu Kristo, wewe umepokea uzima wa milele katika roho. Na maandiko inasema katika kitabu cha Efeso 2:6 inasema na tumefufuliwa. Inamaanisha roho yako ndio imefufuliwa, lakini mwili bado. Vitabu vitakapofunguliwa pale mbinguni wataangalia ulimeokoka. Fulani ameokoka, unapita hiyo. Alafu ya pili bado ya Corinthians chapter 5. I think it's 2 Corinthians chapter 5. Inasema kila mtu atasimama katika kiti cha enzi. Ya kwanza umepita motoni, ya kwamba ulimwamini Yesu, umepita motoni. Ya pili sasa wanasema Wepukhulu umeingia. Yes. Malaika wanafurahia sababu umeingia na uliokoka. Ya pili unaulizwa, vitabu vinafunguliwa kuangalia mambo ambayo uliyotenda duniani ukiwa na mwili sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnanielewa. Usiseme pastor yetu hakusema hii maneno. Mbinguni kuna vitu vinaitwa taji. Taji ni kama pesa hapa duniani. Hapa dunia saa hii kila mtu anatamani pesa. Lakini ukifika mbinguni vitu ambavyo vinatamanika huko ni taji. Taji ni vitu ambazo ulikuwa unafanya vizuri hapa duniani ukiwa na mwili. Na huwezi ipata mbinguni. Vitu vizuri ambavyo ulikuwa unafanya kimwili. So ni muhimu hapa duniani mimi na wewe tutende mema. Tutende mausia ya Mungu tukiwa na hii mwili hapa duniani. Ndio kule mbinguni tukifika tupewe taji. Kuna wimbo tulikuwa tunaimbaga tunasema taji limewekwa tayari, taji, taji ya uzima limewekwa tayari, taji. Taji ya uzima iko tayari unapewa. Lakini kuna taji ya matendo. Ulifanya nini ukiwa na hii mwili? Bwana Yesu asifiwe. Kama haukufanya mema ukiwa na hii mwili, nani huko mbinguni utasumbua watu sana. Mbinguni ni kama tu hii dunia hii, lakini it is a higher life. Ni maisha ya juu, ni maisha ambayo hakuna magonjwa, hakuna kung'ang'ana. Huko tunaungana na malaika 24 kila wakati tukisema mtakatifu, mtakatifu. Ni miili ambayo haina hisia ya kimwili ya kawaida. Ni miili ambayo itakuwa na utukufu. Na sasa kule juu watu wanatamani taji. Hii masadaka mnatoa hapa kanisani zinahesabiwa bwana. Wewe kukutana na dada kumsaidia kumpatia nguo inahesabiwa. Wewe kwenda kutembelea maskini, wewe kupatia wenye shida vitu inahesabiwa. Najua saa zingine unaweza kuchukua kama yai kako kama yai mbili, hauna mboga. Wakati umekakaranga mzuri unasema leo ndafinya hii ugali sawa sawa, mimi sichezi na hii ugali. Na umekaa chini, unajua wanawake wa Kiafrika sana sana sionangi wakitaka kwa viti, wanakaa chini. Ndio sasa ugali ikiingia iingie space ikiwa free. Sisumbue. Na unasikia watoto wanaanza kusema mama nani? Sasa hivi umeweka tu kwa mdomo.
Unasikia mama nani, they want to eat your food, na mayai yako ni ngapi? Unasikia roho imechafuka. Nani taji la kungoja huko juu. Hakuna video itatolewa ati video imetolewa ndio unanyima watoto mayai. Hapana, vitabu vimeandikwa ya kwamba siku fulani na fulani ulijinyima kupatia wenye shida. Sasa kile umepiga tu kachapati kadogo hii, kachapati kadogo hii, sijui nakaitaka namna gani, kamobile. Jamani, umekaranga tu kusema hii itakula na watoto wangu tu sasa, na unasikia majirani wanaingia saa hiyo ndio unasikia wanataka kukula kwako na wataki. Majaribu inakuingia ndani ya moyo, unasema sasa sijui niingize chini ya kiti ama nifanye namna gani? Unasema Yesu, nasema kuleni tu. Vitabu vinaandikwa kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunajinyima tunapatia masikini, vitu zinaandikwa kule juu ya kwamba matendo yako ni gani hapa duniani. Ukifika huko mbinguni, ukifika huko na mwili takatifu, upatiwe taji, sio uzima wa milele tu, lakini uishi maisha mazuri pia. Paulo anapomwandikia Timothy anasema in hope of eternal life. Anasema hope ni vitu ya kutarajia. Anatarajia eternal life si kwa sababu ati mwili haija, ati roho haijafufuliwa, mambo ya roho imemalizwa. Saa hii tuko kwa mambo ya mwili, na katika hii mambo ya mwili neno la Mungu pekee yake litakusaidia ili uishi maisha mzuri hapa duniani. That's why tunakuja kanisani. Tunapokuja kanisani, ukisahau tunakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamkufi saa hii, lakini umaiona wakati wanazika mtu, kanisa inasimamanga hapo. Kanisa ndio inafanya nini? Inafanya nini? Nani? Usifikiri ni kitu ya mchezo. Kanisa inaposimama hapo ikihubiri na kuongea maneno, we are taking you back to your father. Ndio maana hauzikwako tu kama umbwa. Nyumbani umbwa ikikufa nasema ah, imekufa. Wewe kijana, chimba shimo, weka ndani, funika, tusahau hiyo maneno. Ah ah, mwanadamu akikufa tunakuanga ni sherehe bwana. Kwa nini inakuanga ni sherehe? Inakuanga ni sherehe na si ati mtoto mdogo. Hatutaki watu wakufe hapa below 120 years.
Amen.
Na kama unataka kukufa usikufie hapa. Congregation of Christ haukufi.
Amen.
Tunataka hii mwili iende ipumzike ikiwa na 120 years.
Amen.
Hiyo ni kulingana na maandiko ya Genesis chapter 6. Mungu alisema nimechoka na mwanadamu na akasema nitapunguza miaka yake. Akapunguza ikakuwa 120. So kwa hivyo wakati utafika hiyo 120 ndio tutakuja kukuzika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo injili itakuwa inatembea hapo na hakuna kulia. Tutakuwa tunafurahia. Lakini kwa nini watu watakufa mapema? Watu watakufa mapema sababu wewe unataka kuingia kwa wizi, unataka kuingia kwa usharati, unataka kuingia kwa kutamani vitu ya watu. Nani? Ukianza kutamani vitu ya watu saa hii utakuwa na ile kitu inaitwa stress, na stress itakutoa kwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa katika neno, na katika neno shida na shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishinda katika neno, unajua neno ndio linatuweka hai, sababu tumezaliwa kwayo. Mtakatifu Petero anasema ya kwamba in the book of 1 Peter 1:23 anasema you are born of the incorruptible which is the word of God. Tumezaliwa na neno la Mungu, na neno ndio chakula la roho. Hii mwili ukikosa kuipatia ugali itakonda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi ni kwangu kwa familia yangu napenda watu ya kukula. Eh? Napenda hata bibi yangu akikula ugali nasemaga yes. Eh? She's eating my money. Let her eat. Natakaga akifinya ugali nasema yes, eat like an African woman. Kana kula kula ugali kidogo hapo na finya finya alafu naniambia tumekula. No, I want you to eat. God wants us to eat his word. Anataka tukule neno lake kila wakati. Na saa zingine naona wamama huwa wanakimbisha mtoto, mtoto ati amekula kidogo ati mama nimeshiba, anakimbisha yeye anamwambia kuja kaa hapa chini ukule chakula. We are Africans. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Africans watu ya kukula kula vitu kidogo kidogo. We eat bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nikikuja kwako tafadhali hapana pimia pimia mimi.
Yes.
Chapati weka tu yote hapo. Nikuonyeshe kenye nakuonyesha. Hata nikitandika saba na nitishe kauji, wachana na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When it comes to the word of God there is no limit. Neno la Mungu.
Hakuna limit ya kusema ati nimeshiba neno. Watu hawashibi neno. Neno tunakula kila wakati ili tuimarike. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema in hope of eternal life which God cannot lie. Mungu hawezi danganya. Tulikuwa tunaongea hapa last week ya kwamba Mungu hadanganyi. Tukaendelea tukasema kwamba he promised before the ages to come. Kuna vitu ambazo Mungu amekupromise na kuna zingine amecomplete tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mtu afungue Second Peter. Second Peter 1:3. Peter anasema Second Peter chapter 1 verse 2 anasema grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus Christ our Lord. Anasema neema na amani iongezeke kwenu kupitia katika maarifa ya Mungu na ya Yesu ambaye ni Bwana wetu. Haleluya.
Amen.
Anasema neema na amani. Haleluya.
Amen.
Wewe kuhubiriwa Yesu Kristo na ukapata imani ya kuokoka haikutosha. Haleluya.
Amen.
Sisi wote tulihubiriwa Injili tukapata imani ya kuokoka tukamwamini Yesu, haikutosha. Ndio Petero anaandika hii barua anasema neema na amani iongezeke. Kumbe kumjua Yesu kunaongezeka. Haleluya.
Amen.
Kumjua Kristo Yesu kunafanya nini? Kunaongezeka. Ndio maana nimesikia, nilikuwa naona news, mtu amekaa na bibi miaka mingi, mke amekaa na mke miaka mingi na watoto, na naona mtu anaua mke wake pamoja na watoto. Alafu majirani wanasema kulingana na vile tulikuwa tunajua huyu mtu alikuwa mpole, hata tu kujua anaweza fanya mambo kama haya. Inamaanisha hawakukuwa wanamjua. Haleluya.
Amen.
Na sisi pia kutaka kumjua Yesu kunaongezeka katika ile ufahamu ya kutaka kumjua zaidi. Mimi na wewe lazima tumjue Yesu kila wakati. Hakuna mtu hapa duniani amemjua Yesu complete. Ndio umempokea, lakini ni safari kila wakati wewe kutaka kumjua, na utamjua aje? Maandiko yanasema hapa neema na amani iongezeke kwenu kupitia katika maarifa ya neno. Maarifa ni kusoma maandiko. Haleluya.
Amen.
Wacha nikusurprise. Nguvu ambayo mwanadamu ako nayo, naweza kukuombea uanguke, hiyo ni nguvu. Naweza kukuombea mapepo yatoke, hiyo ni nguvu. Lakini nguvu ambayo ni real power ni wewe mwanadamu kuishi mbali na dhambi. Hiyo ni real power. Ya kwamba uko peke yako, lakini jinsi uko peke yako katika nafasi ya kutenda dhambi, lakini unasema sitendi. That is real power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe lazima tutembee kwa hiyo. Na tukitaka kutembea kwa hiyo, kwa kimombo tunasema it's sanctification. Sanctification ni kutembea katika neno. Petero anasema neema pamoja na amani iongezeke kwako. Kumjua Yesu lazima tuendelee kusoma maandiko na kumwelewa. Kitu cha pili, unaposoma maandiko na kumwelewa Yesu, utapata kitu ambayo inaitwa amani. Mpendwa, bila amani hata chakula kwako itapotea. Bila amani hakuna appetite ya kukula hiyo chakula. Bila amani hata biashara hazifanyi. Ukipata tu amani, umepokea kila kitu. Philippians 4:6. Maandiko inasema be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God. Hallelujah. And the peace of God which passes all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Amani ya Mungu ambayo ipitao mawazo ya mwanadamu. We are not talking about peace ya kawaida. Hatuongei kuhusu amani ya kawaida, tunaongea kuhusu amani ambayo ni amani ya Mungu. Amani ya Mungu ni hii. Uko katika mateso lakini bado uko na amani. Unapitia mambo magumu lakini kuna amani. Tunaongea kuhusu amani kama hiyo. Na hiyo amani ndio huwa ina attract vitu.
The reason why you don't have things, it is because you don't have peace. That is true. Sababu ya kwamba hauna vitu, sababu kuu ya maana hauna mali na hauna vitu ni kwa sababu hauna amani. Ukipata amani, hizo vitu zitakuja zenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua amani ndio ina attract kila kitu. Wacha nikupe mfano. Wakati Kenya tulipigana sababu ya vita ya ukabila, wakati wa election, tulikuwa tunafanya biashara? Hatukuwa tunafanya biashara, si ndio? Tulikuwa tunaenda kutembelea jamii zetu. Si ilikuwa ngumu? Nakumbuka wakati huo nilikuwa nafanya kazi Nairobi, pahali panaitwa Ngong Road. Na nilikuwa nafanya kazi kwa supermarket kubwa inaitwa Nakumatt. I worked there for 11 years. I was a cashier. I was earning good money. Nilikuwa na pesa mzuri. But ilifika wakati vita ikaanza. Na kule Ngong Road ni karibu na pale panaitwa Kibera. So ile duka yetu lilikuwa so affected. Kulikuwa na vita. Tungefungua duka kidogo, watu Kibera walikuwa wanafanya demonstration. So tulikuwa tunaogopa kuifungua sababu tungeifungua wangeharibu mali. Biashara ilikuwa inafungwa sababu hakuna amani. Ilifika pahali manager akatuambia sasa endeni nyumbani, sababu hata mkikaa hapa hakuna kitu mnafanya, endeni nyumbani. Tumetoka tukienda nyumbani pale Ngong Road, magari hakuna, hakuna gari inafanya kazi. Supermarket hazifanyi, gari hakuna, inamaanisha uchumi inaenda chini. Tumetembea kufika pale panaitwa Kona. Pale Kona kuna pia community tofauti ya, apart from na ile community ya Kibera. Kufika pale Kona wakasema kila mtu atoe kitambulisho aweke juu. You can imagine, wewe uniambie nitoe kitambulisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mtu wa kawaida uniambie nitoe kitambulisho. Nikatoa kitambulisho nimeweka juu. Kila mtu alitoa kitambulisho tumeweka juu. Jamaa ambaye si hata polisi ati anaangalia kitambulisho. Amani imekosa. Nikasikia mwingine anasema huyu ni wa community fulani. Na jina langu ukiliangalia la mwisho Epara ina associate na watu wa wapi? Wajaluo. Sasa wakasema ndio hii nyama imefika. Lakini katika mawazo ya Mungu maandiko inasema ya kwamba ninawazia. Wakati huo sikuwa nimeokoka, nilikuwa mtenda dhambi namba 1. Mimi ndiye nilikuwa nyumba 10 yao. Lakini Mungu alikuwa ananipenda tu. Haleluya.
Amen.
Na I suppose walikuwa ni Mungiki by the way. Wanasema sasa maliza hiyo, maliza. Nikasikia mwingine anasema ati huyu jamaa ni Mkisii. Na by the way unajua Wakisii walikuwa na support. Some of them walikuwa wamesupport area hiyo. Huyo mwenye alisema ni Mkisii na mimi nikasema yes, yeah. Venye nilisema yeah, wakaniambia nifanye nini? Nipite. Na kuna jamaa alikuwa nyuma yangu anaitwa Nyakwada. Na nilikuwa pamoja naye nikasema leo ndani ya roho nilikuwa nasema Nyakwada kuisha. Sababu alikuwa mtu mwenye alikuwa karibu na mimi. Nikasema huyo amekuja. Kumbe Nyakwada alijua, akapanda ndege direct akaenda Kisumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikapita katikati ya hao watu, lakini si kusema kwamba ni mimi. Sasa ndio nimerealize ya kwamba amani ilikuwa imekosa, lakini Mungu ndiye alinisaidia.
Amen.
Mungu alikuwa na plans ya kwamba Daniel, unaenda wapi sasa hii? Na that's why nawaambia kama unataka kukufa, enda kufia mbali, hapana kufia hapa. Because God has already protected you.
Amen.
Hakuna silaha ambayo imeundwa kinyume chako kitaweza kufanya nini? Kitaweza kufaulu. Sababu Mungu tayari katika mawazo yake, wewe umejaa katika mawazo yake. Amani ilikuwa imekosa wakati huo. Amani haikuwepo. Watu wakatafuta amani ya kusalimiana na amani ikarudi. Lakini hata amani yenyewe saa hii ni ya kubembeleza bembeleza tu. Lakini the peace that I'm talking to you ni amani ambayo inaishi milele. Pokea hiyo amani kwa jina la Yesu. Pokea amani hiyo katika ndoa yako.
Amen. Amen.
Pokea amani hiyo katika familia yako.
Amen.
Pokea amani katika kazi.
Amen.
Pokea amani katika every area of your life.
Amen.
Na amani ambayo inaongea is a peace that supersedes human understanding.
Maandiko inasema, Petero anasema grace and peace be multiplied, kumbe inaongezeka unto you through the knowledge of God. Unajua wakati amani imekosa, rudi kwa maandiko. Ukiona katika ndoa yako amani imekosa, rudi kwa maandiko. Kwa nini? Utaona saa zingine mume wako pengine anakumistreat, rudi kwa maandiko. Ukirudi kwa maandiko, maandiko itakwambia samea. Haleluya! Na palipo na msamaha ndio pesa inapatikana. Palipo na msamaha uponyaji unapatikana katika msamaha. Psalms 103, the psalmist anaandika akisema, abarikiwe Mungu Baba, anambariki na anasema amenisamehe makosa yangu yote. Na katika msamaha huo kunapatikana nini? Kunapatikana uponyaji. Wacha nikwambie, kama umefika 35 years, from 30 years haitaki maisha ya makasiriko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie jirani haitaki makasiriko. From 30 years haitaki makasiriko. Sababu from 30 years kuna kitu inaitwa high blood pressure, iko very present. Ukianza kumeza hizo dawa ukiwa 30 years, utafika 120 years. Utafika. Haitaki makasiriko. Weka watu ya makasiriko mbali. Samea hawa. Sababu utakapowasamea si ati unawafanyia wao favor, unajifanyia favor wewe mwenyewe. This is practical. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema according pale mbele inasema according as his divine power has given us all things.
Kwa kuwa uweza wake na uungu
Anasema kwa kuwa uwezo wake na uungu,
umetukirimia vitu vyote
anasema ametukirimia vitu zote. Ehe.
vipasavyo uzima na utauwa.
Anasema vipasavyo uzima na utauwa. Kanisa nataka mnisikize. Biblia inasema Mungu katika uwezo wake na utauwa wake ametukirimia kila kitu. Anasema ati ametupatia kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema hivi, amekupatia uzima ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kweli, inatakana uelewe ya kwamba amenipatia uzima ambaye ni Yesu Kristo. Maandiko inasema, ukisoma John 10:10 inasema mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu. Haleluya.
Amen.
Shetani akiiba, tuseme kwa mfano akiiba bwana, amemweka makasiriko kwa boma. Bwana amekaa na makasiriko, amepata high blood pressure ama ulcers, amekufa. Shetani amefanya nini?
Ameiba.
Ameiba. Simama atabaki mjane. Shetani ameiba. Akishaiba, si ameua. Akishaua anafanya nini? Anaharibu hiyo jamii.
Amen.
Lakini maandiko pale mbele inasema, lakini mimi nalikuja kuwapatia uzima na uzima. Huo uzima nani umepokea tayari, si ati utapokea.
Amen.
Ambaye ni Kristo Yesu umeshampokea.
Amina.
Sasa hapa maandiko inasema Mungu ametupatia uzima na vitu vyote ambavyo vinatakikana katika ulimwengu huu. Inamaanisha ukimpokea Yesu umepokea nini? Umepokea ndoa. Sababu Yesu ni nani? Yesu ni neno. Neno la Mungu lililokamilika. Ukishampokea Yesu umepokea ndoa nzuri. Ukishampokea Yesu umepokea huduma, umepokea fedha, umepokea majirani, mandugu na madada, umepokea kila kitu ambayo unahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia maombi yako nani. Leo utakapokuwa ukienda kuomba, nitakuonyesha jinsi utaomba. Sababu maandiko hapo imesema ya kwamba tumepokea kila kitu.
Amen.
Kuna watu, sisemi msiende fasting. Fasting ni mzuri, lakini ukienda fasting hakikisha umeenda fasting kushukuru Mungu. Sababu Mungu amesema tayari. Amefanya nini?
Amekupa.
Amekupatia kila kitu.
Amen.
Mungu anasema amekukirimia kila kitu ambayo unatakana katika ulimwengu huu. Lakini yote iko wapi? Iko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo wewe kama unataka shamba, wewe kama unataka fedha, wewe kama unataka mume ama mke, wako wapi? Ndani ya nani?
Kristo Yesu.
Na nimekwambia ukipata Yesu Kristo umepata nini? Umepata amani.
Amen.
Amani ina attract.
Kila kitu ambayo unahitaji katika ulimwengu huu. Petero anasema according as his divine power has given unto us all things. Ametupea vitu ngapi?
All vyote.
Ametupea vitu ngapi?
Vyote.
Vitu vyote.
Amen.
Kuna watu wakiomba utashangaa. Baba, katika jina la Yesu ninaingia mahala hapa, ninadai. Unadai nini?
Pewa vyote.
Unadai nini? Maandiko inasema I have given you all things, find them in Christ Jesus. Hallelujah. Maandiko inasema nimekupea kila kitu na inapatikana ndani ya nani?
Kristo Yesu.
Wengine mnakula kula tu vibaya hapa, unanona, alafu baadaye unaanza kusema ninakamea mapepo ambayo yananiletea kunona. Hakuna mapepo. Wewe ndio ulikula vibaya. Anza kufanya kazi na Yesu Kristo, mwili ita reduce. Haleluya. Na sisemi ati watu wanono ni wabaya, wako sawa.
Sawa.
Yaani nakueleza tu ni kesi hutaki unono. Na pia kama unataka kunona, fanya kazi na nani? Fanya kazi na Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu tunajaribu kuzitoa sahihi na hatutaki kufuata direction ya Yesu. Lazima tufuate direction ya Yesu. Tunapofuata direction ya Yesu, Yesu anasema kwamba ametupatia kila kitu. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wewe anza kufuata maandiko na kutenda maandiko sahihi uone. Hii mwaka haitaisha kama hujaanza kujionea vitu ambavyo Yesu ameleta kwa maisha yako.
Amen.
Na maandiko inasema hivi. Maandiko inasema tuingie. Enda Hebrews chapter 4. Anasema let us therefore fear lest although a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ahadi ilipeanwa kwao. Unajua uzima ni ahadi ambayo ilipeanwa kwa ulimwengu wote mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ahadi hiyo iliyopeanwa kwa uzima huu ni Yesu Kristo. Sisi sasa tumempokea huyu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tumempokea. Lakini sasa huyu Yesu Kristo ni neno, na hili neno usipoliongeza na imani haliwezi fanya kazi. Tumesoma 2 Peter 1:3 inasema ya kwamba Mungu ametukirimia kila kitu ambayo inatakana katika uzima na utauwa. Mungu ametukirimia kila kitu, lakini usipoongeza na imani haiwezi fanya kazi. So inatakana, maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 1 inasema kwamba the just shall live by faith. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo ukiamka asubuhi, ishi kwa imani. Kama hakuna chochote pale mbele, amini ya kwamba Mungu tayari amekupa. Ukiamka asubuhi, mawazo ya kutoweza isikuje katika mawazo yako. Maandiko inasema katika kitabu cha 1 Peter, 1 John 4:4 inasema whoever that is in me is greater than whoever that is in the world. Usipoongeza na imani hautaiona. Ati anaishi ndani mwangu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Ukiamka asubuhi, amini ya kwamba kama ni kazi unataka, amini umepokea.
Amen.
Ukiamka asubuhi, kama mwili iko mgonjwa, amini ya kwamba uponyaji umepokea.
Amen.
Ukiamka asubuhi, kama unataka Mungu akupatie shamba, amini umefanya nini?
Nimepokea. Amen.
Bila kuamini neno halitatufaidi. Nimekuwa nikifanya kazi ya Mungu kwa muda, lakini nisipoishi na imani nitapoteza kila kitu. The only way tunaweza connect na Mungu mimi na wewe ni kwa imani.
Amen.
Na imani ni bayana ya mambo yasiyoweza kuonekana, lakini tunayatarajia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Right now tunatarajia Mungu atabadilisha hizi miili. Unajua kuna watu hawataona kifo. Sema amen.
Amen.
Kuna watu hawataona kifo miongoni mwenu.
Amen.
Sababu maandiko inasema katika kitabu cha Wathesalonike 4, Kuanzia 13 inasema within a twinkle of an eye, yaani kufumba na ku mtakuwa mnatembea kwa barabara, umeshikana na bibi yako mnaitana sweetie, honey, how are you?
Fungua.
Sasa hivi mko na pesa kwa mfuko, pesa ni mingi, mkifurahia mnasema baada ya hapa tutaenda tutatandika hiyo kuku ambayo tumechoma. Na within kufumba na kufumbua, pengine bibi akue kimwili ndiye atakula hiyo kuku, wewe huwezi. Mungu anabadilisha tu ta. Inaitwanga nini hiyo? Inaitwa rapture. Na rapture inafanyika saa yoyote. Hata tunaweza kuwa tumekaa hapa kanisani, wewe uko na plan ya kurudi nyumbani sijui ufanye nini. Rapture inaweza fanyika saa hii. Siku ya Yesu kurudi haijulikani. Hata mwenyewe aliambia wanafunzi, msiniambie ni siku gani, Baba peke yake ndiye anafanya nini?
Jua.
So kufumba na kufumbua inaweza fanyika wakati wowote. Maandiko inasema tunaishi kwa imani. Tunapoishi katika imani hiyo, inatakikana katika maisha ya kawaida, hata pale kwa nyumba, ishi na imani. Usisikize kitu kingine other than the word of God. Wacha kusikiza vitu zingine. Na usione jirani yako pengine amenunua gari mzuri na juzi mlikuwa mnatembeanga tu na yeye, uanze kusema sasa Mungu mimi umeniacha. No. Mungu anasema amekupatia kila kitu ambacho kinatakana katika maisha hii.
Amen.
Mungu amekupatia leo.
Amen. Amina.
The reason why bado Mungu anafinyilia ni sababu ya tabia yako bado ni mbaya. Kuna watu saa hii mimi nawaambia, kuna mama tu hapa saa hii Mungu akisema tu amekupea 5,000 na useme hii 5,000 1 2 3 4 5 ni yangu. Unasema ni yangu. Ndio hii matisi watajua wewe huko. Siku hiyo ndio kama kuchuna chuna watoto wa watu utachuna chuna hawa. Siku hiyo ndio utajua venye wewe unajuaga kutembea, venye unachapanga watu makofi, venye unatukananga watu kwa ploti, venye uko na pesa na ni elfu ngapi?
Tano.
Na je, Mungu akipewa 20?
Shinda.
Si utafunga hii mabarabara ya matisi yote. Character will determine how far we will go. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusidanganye.
Amen.
Sometimes kuna watu hata wako tu na pesa mingi kwa mfuko, lakini hata ukiwachokoza wanakuangalia tu. Anakuambia tu bwana, mimi sitaki maneno, lakini pole kama nimekukosea, wacha niende. Lakini wewe imagine sasa at your position, saa hii uko na 300,000 na ridi kwa account, si ya loan, si ya mtu. Alafu mtu amekuchezea chezea. Si utapiga tu OCS simu unafinya finya tu namna hii. Unaambia OCS uko wapi? Nimekutumia 5,000 hapo tayari. Kuja kuna mtu ananisumbua hapa mjinga hii kabisa. Yaani kuna watu Mungu amefinyilia tu, anasema huyu sitaki kuanza saa hii, bado nina build character in him. Na hii character ndio itakusaidia kuleta maneno mazuri kule mbele. Kuna watu Mungu bado anachezea chini. Anasema hawa ngojee tu kwanza, nisiwainue kwanza. Wacha nicheze chini. Sababu akikuinua tu kidogo, kuna watu hata wakiinuliwa leo, Bwana ataona moto. Tumeingia kwa nyumba una machi namna hii. Anakuambia sema yani hapa ni station ya polisi. Unatupa tupa tu mkono, hakuna kitu unaingia naye. Unaanza tu kumkurufisha, kukurufisha tu. Na mnawachana. In the position that you are today, it is because of your character. God wants your character to change first. Hiyo character yako tu ikichange tu kidogo na utaanza kuona pesa inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali yoyote ambayo tuko kwa maisha saa hii ni uko hapo ni sababu hautaki kuinuka kidogo. Kuna watu kama saa hii Mungu akiwa-advertise tu hii ulimwengu, watu wanasemanga na ameokoka. Wanasema ati ameokoka. Mungu hataki aibu. Wewe kaa tu penye huko kwanza, ile siku utamakinika, Mungu atakutoa hapo. That's why the word of God will help us to build character. Na ndio unaona nani anasema, James anaandika akisema ya kwamba kama mkiingia katika majaribu, ndugu zangu, anasema ndugu zanguni, mnapoingia katika majaribu furahini. Sababu hiyo majaribu itakusaidia i build your character. Siku ingine nilikuwa nimekaa tu pale hapa kwa kanisa na sitawaambia ni nani. Msichana mwingine akatukanana na mwingine na ni washirika ya hii kanisa. Akasema, umesema nini? Ona huyu mwanamke. Unaweza niambia vitu kama hiyo namna gani? Yaani alitoka na force nyingine hapa nikasema this is the devil inside her. Akaambia mwingine naweza kukufinya finya, sijui nikufanya fanya nini. Na alikuwa kama mwili kadogo na huyu mwingine mwili kubwa, akamwambia ninaweza kukufinya finya.
Unaona hasira venye ina demonstrate. Nikasema huyu Mungu akimuinua tu kidogo atamaliza sisi wote hapa. Apostle akihubiri tu vitu ya kumgusa kofi kwa pulpit pa. Mungu anataka ukae hiyo position kwanza ili ujifunze neno, ndio sasa neno liweze kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima neno likubadilishe. Maandiko inasema hapa ya kwamba katika kitabu cha Hebrew inasema ya kwamba tuongeze mambo ya Yesu na imani. Maandiko haya ambayo tunasoma, imani, uongeze na imani. Tunatazamia Mungu akitenda mambo makuu katika maisha yetu. Wewe usitazamie kuwa mgonjwa. Wewe usitazamie kukufa. Wewe usitazamie kulala njaa. Tazamia ukuu wa Bwana.
Amen.
Na ndio maandiko inasema ya kwamba ati Mungu ametupatia ahadi. Ahadi pekee yake yenye Mungu ametupatia ni bado haijakompletiwa ni mambo ya hii mwili. Ishi katika maandiko. Tunapoishi katika maandiko na kulitenda, vitu vitakuwa rahisi. Mimi nakuanga na hii tabia. Nikisikia kichwa kananiuma, huwa naiongelesha, naiambiaga kichwa, kwa jina la Yesu nyamaza, sababu nilipona kitambo. Na inanyamaza. Hiyo ni tabia yangu. Kwa nini? Na mara ya kwanza nikiongelesha haikuwa inanyamaza. Nilikuwa lazima nichukue Panadol nifanye nini? Nimeze nifanye nini? Ndio inyamaze. Lakini nilikuwa nimeokoka tu. Si ati sikuwa nimeokoka, nilikuwa nimeokoka na Yesu angerudi wakati huo ningeenda. But niliendelea kujizoesha. Hiyo ndio imani sasa. Leo nimekuongelesha hujapona, kesho najaribu. Ukikuja kesho yake najaribu. Na ndio hivyo hivyo. Kuna wakati ilikuja ikaniuma kabisa na nikasema utapona, utapona tu. Ikaniuma. Kufika jioni nikapata imepona. Na sasa hiyo ni tabia yangu siku hizi, sababu nimeishi kwa hiyo imani. Sasa wewe pia katika hali yoyote ya maisha yako anza kuishi kwa kuamini ya kwamba Mungu tayari ametenda. Hizi vitu zote Mungu amedeposit ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie. Unaona kama pesa. Saa zingine unaweza kwa wiki unaweza pata kama 700 hivi. Mungu tayari anaangalia hii 700, hii mtoto amefanyia nini 700? Wewe umepata hii 700, umenunua sijui vitu gani? Umenunua lipstick, umenunua earrings, umenunua necklace. Yaani vitu tu za mwili tu, vitu za mwili tu. Hakuna vitu ya kifalme umefanyia. Alafu baadaye imefika Sunday, umebeba shilingi 20, umefinya kwa mkono kabisa. Toa ndugu, toa dada, ati unajua sadaka itakani mtu afanye nini? Umefinya kwa mkono alafu unaweka kwa sadaka, kopi ya sadaka namna hii. Na umekuwa na mia ngapi?
Saba.
Kwa hivyo umekuwa na mia ngapi?
Saba.
Unafikiri Mungu ana rekodi? Mungu anataka kuona, je, neno ambalo umelisikia, je, unaliweka kwa practice ama hauliweki kwa practice? Kama hauliweki kwa practice, then inamaanisha ya kwamba wewe neno langu haulifuati. Lakini si ati hujaokoka, umeokoka. Yesu akikuja sasa unaenda mbinguni. Lakini wewe naye hujui mataji huko juu hakuna. Unajua watu wengine tukifika mbinguni tumepanga laini. Wengine wanavalishwa mataji, unaangalia kwanza jirani mwenye ulikuwa unachukia. Wanaongeza tu. Wanaongeza. Wanaongeza. Ikifika kwako hakuna taji hata moja. Wanakwambia ingia tu kwa ufalme. Mtu ya sana hii. Ulimalizia yote kwa mwili. So lazima tunaishi kwa mwili, lakini katika hii mwili tuishi kimaandiko. Si kutoa peke yake, hata kusaidia wengine, hata kukua wa msaada katika watu wengine. Go back to Titus. Anasema in hope of eternal life which God cannot lie, promised before the age began. Hizi vitu Mungu aliahidi kabla ya misingi ya dunia. Na vitu vingi ambazo Mungu aliahidi, aliahidi ya kwamba iko ndani ya Kristo Yesu. Wapendwa, ukitaka kuenjoy hii dunia, lazima uenjoy hii dunia ukiwa umeokoka. Lazima uenjoy kuwa ndani ya Kristo Yesu. Wacha niwaambie, hakuna pali kuna amani kama si kwa Yesu. Hii dunia hakuna amani, hakuna furaha, hakuna enjoyment. Ndani ya Kristo Yesu kuna enjoyment. Kabla ya misingi ya dunia hii alipromise ya kwamba Yesu atakuja. Alipromise ya kwamba hizi vitu zote zitakuwa ndani ya Kristo Yesu. That's why siku ya leo sisi ambao tuko ndani ya Kristo Yesu inatakana tuanze kuishi an enjoyment life.
Inatakana nikikutana na wewe unaweza kuniambia vitu ambazo Mungu ametenda, ni kwa sababu unatembea kwa neno. The reason why Wakristo leo hawafurahi ni kwa sababu they are not walking in the word. You want to go back where you came from. Mtu anasema bwana, leo kuna deal mzuri. Unasema deal gani? Ati hapa kwa barabara tukikaa tunangojea tu watu ya kampeni wanatupatia 50-50. You are in Christ Jesus. Wewe ni mfalme zaidi ya mwanasiasa. Maandiko inasema ya kwamba we are priestly kings. Wewe kuhani ambaye ni kuhani wa kifalme unangojea 50 kwa barabara. Inatakana hata ufanye hiyo kampeni ya hiyo jamaa. Wewe inatakana umpe pesa afanye nini? Afanye kampeni. Lakini kwa sababu umekataa kutembea kwa maandiko, ukikataa kutembea kwa maandiko hii dunia utaumia sana. Mimi nawaambia kama pastor hii, utaumia sana hii dunia ukikataa kutembea kwa maandiko. Anza kutembea kwa maandiko leo, na haijalishi nafasi ni huko, hata ukiwa kwa nafasi ya chini kabisa, hapo anza kutembea kwa maandiko. Hiyo viburi vyote viondolewe. Viburi vyenye viko ndani mwako, ati mtu akikutukana lazima mkunjiane ngumi. Hiyo viburi viondoke. Mungu amalize akamue hiyo vitu yote ndani mwako. I am telling you, kazi itaanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu alipromise hizi vitu vyote kabla ya misingi ya dunia. Na vitu ambazo Mungu amepromise yote. 2 Corinthians 1:20 inasema all the promises of God are yes and amen in Christ. Hii ni maombi ambayo itakana ufanye. Fungua Wathesalonike 5:16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe leo tumepata ya kwamba vitu vyote ambavyo vinatakana katika ulimwengu huu Mungu tayari ametupea. Haleluya. Kama ulikuwa unatafuta shamba, Mungu amefanya nini?
Amen. Amenipa.
Amekupatia. Mungu tayari amekupatia, ni vile hazija manifest. Wewe ndio utafanya imanifest. Haleluya.
Amen.
Lakini itaonekana aje katika ulimwengu wa kiasilia? 1 Thessalonians 5:16, Paul anapoandikia Wathesalonike anasema rejoice evermore. Verse 17 anasema pray without. Na sasa Paulo tutaomba aje? Anasema katika kila jambo mfanye nini?
Tushukuru.
Tusome hapo.
16 nasema hivi:
17, 18, 18 I mean.
shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Ehe. Ehe, wapi? Anasema mshukuruni Mungu maana haya ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Ya kwamba hizi vitu zote zinapatikana kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Wewe umempokea Kristo Yesu. Kwa hivyo umepokea kila kitu.
Amen.
Maombi yako inatakana ikuwe gani?
Kushukuru.
Kumshukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ukienda kuomba, hapana ambia Mungu akupee shamba, sababu umejua amekupea tayari.
Amina.
Na iko wapi? Iko kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo maombi yako leo inatakana Mungu asante kwa shamba ambayo umenipatia. Na uanze kutembea kwa neno, utapokea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu asante kwa mume mzuri ambao umenipatia, na uanze kutembea kulingana na maandiko.
Yes.
Huwezi enda kwa maombi ati Mungu asante kwa mume ambao umenipatia, na jana ulikuwa na mwingine, leo uko na mwingine, kesho yake uko na mwingine, haitafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati Mungu asante kwa chakula ambayo umetupatia, na wewe kazi yako ni kuvuna masteki ya mahindi ya wenyewe usiku. Wewe unafikiri hiyo chakula itakuja kwa hoteli? Wachana na vitu ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na vitu ya wenyewe, na majaribu itakuja ya kwamba sisi wote ndani ya Kristo Yesu tumebarikiwa. Tembea katika hizo baraka. Kabla hujapokea ya Mungu, lazima majaribu yakuje. Na yakija, yaonyesha kwamba I don't need this. Unaona leo venye umesoma maandiko hivi ya kwamba oh, kumbe vitu ya wenyewe ni wachane naye. Na ndio kuna tu unatembea tu, mama anatembea mbele ya mwingine tu, mwingine anatembea tu, na pengine ameshika pesa kwa kuandika chief, pengine ni 10,000. Na unaona tu inafanya nini? Inaanguka chini. Na unasema na unakanyaga. Na unaanza kujifanya venye mguu inafanya nini? Inakukuna kuna. Na unachukua unaweka kwa mfuko, utakuwa umekosa. Ukishachukua tu uweke kwa mfuko, I am telling you, ile milioni 10 ilikuwa unangoja, huwezi pata. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiye akuje shule asubuhi. Kufika hapo kwa supermarket, kibunda cha pesa kiko saizi. Customer amekuja ameangusha chini na mwenye supermarket hata hajaiona, hata hana haja nayo. My wife anachukua pesa hiyo, anapochukua hiyo pesa anamwambia, na leo mko na pesa mingi mpaka mnatupa ingine chini. Hata mtu wa supermarket hana haja, anasema tuko tu, sababu hajui pesa iko wapi.
Chini.
Na ni mteja mwingine ndiye alifanya nini?
Ameangusha.
My wife anachukua hiyo pesa na anamrudishia, anamwambia haya, ndio hii, ndio hii pesa. Ati, anachukua pesa anasema ati nakupatia tu. Such people will never in the kingdom of God, they will never get benefits in the kingdom. The good thing angemwambia pengine ni mteja kama wewe amefanya nini? Ameangusha hii pesa, lakini nipatie tu, akirudi na niwachie namba yako. Akirudi atafanya nini? Atachukua. Sasa imagine ni wewe hujui maandiko, ungefanya nini hiyo pesa? Ungeambia huyo, hata hiyo 100 ya M-Pesa weka tu naye, lakini hii ingine utoke tu umetembea polepole. I am telling you, leo ndio utapata majaribu mingi sana. Sababu Mungu anataka uanze kutembea kwa maandiko. Unapoanza kutembea kwa maandiko, real things in the kingdom, real wealth zinaanza kukuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu zote ambavyo unatafuta kwa hii ulimwengu, Mungu tayari amekupea. Lakini majaribu lazima yafanye nini? Majaribu lazima yakuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu na anaweza tenda kila kitu. Nilikuwa ninaona zamani, you know, I'm a carpenter. Na mteja alikuwa akikuja sema, nitengenezee kabati. Nilikuwa napiga material na nikipiga material naona oh, material ina cost kama 15,000. Namwambia customer, material yako tu peke yake hakuna hii kabati ni 25,000. Nimeongeza yangu ngapi? 10 hapo, si ndio? Alafu namwambia leba utanilipa tu hata 7,000. Yeah, si 7,000 si mbaya. So customer atabakilia kwa hiyo 7,000. Lakini pale gani nimefanya nini? Nimemgonga. Wacha niwaambie wafanyabiashara wenye mko hapa, hii wiki Mungu anaenda kukupatia wateja wengi sana. Wewe kula ya haki bwana, na utapokea wateja milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mingi ambayo Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako hii wiki, sababu God has not promised us anything. Whatever he promised, he has accomplished. They are all found in Christ Jesus. Yote inapatikana kwa Kristo Yesu na tayari it is a done deal. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambayo kimebaki peke yake ni hii mwili yako kubadilishwa iwe Yesu ainyakue. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ndio imebaki, lakini vitu vyote vimemalizika.